Mimi nimeshakula chakula changu hivi sasa. Lakini kwa she tutakuwa tunasema she has eaten. She has eaten her food just now. Yeye ameshakula chakula chake sasa hivi. Tukija katika tense yetu ya future, hapa sheria yetu ni kutumia shall au will. Kwa hivyo itakuwa I shall eat my food tomorrow or she will eat her food tomorrow. Mimi nitakula chakula changu kesho au yeye atakula chakula chake kesho. Haya, tukija katika kitendo chetu cha pili ambacho ni kill. Hii kwa bahati nzuri sio irregular, ni kitenzi ambacho ni regular cha kawaida. Kwa hivyo past yake inaingia ed. Vitenzi hivi vya kawaida viko vingi sana katika Kiingereza, lakini hivi visivyo vya kawaida viko vina idadi maalum, unatakiwa vifuatilie, uvijue kwa undani jinsi vinavyobadilika katika tensi zetu tano. Haya, tukianza kwa kill, tunaweza kutunga sentence kama ifuatavyo: We kill a snake every day. We kill a snake every day. Sisi huua nyoka kila siku. Sisi huua nyoka kila siku, au sisi tunaua nyoka kila siku. Lakini ukitumia kwa she itabidi iwe kills. Hii ndio sheria yetu. She kills a snake. She kills a snake every day. Yeye huua nyoka kila siku. Lakini ukija hapa unazingatia sheria nyingine ya kuongeza am, is au are na verb yako unaingiza ing. Kwa hivyo hapa itakuwa we are killing a snake now. Sisi tunaua nyoka sasa hivi. Ukitumia kwa she itakuwa she is killing. She is killing a snake now. Yeye anaua nyoka sasa hivi. Tukija katika tense yetu ya past, hapa ndio tunafuata sheria ya kuongeza ed kwa sababu verb yetu ni regular ya kawaida. Kwa hivyo tutasema we killed a snake yesterday. Sisi tuliua nyoka jana, na kwa she itakuwa ndio vile vile she killed a snake yesterday. Haya, ukija katika tense yetu ya present perfect, kumbuka sheria yetu tunaongeza have au has kuitofautisha na past, halafu verb yetu itaingia ed au itabadilika katika mtindo wake wenyewe. Kwa hivyo here tutasema we have killed. Unaona tofauti na we killed, tuliua. We have killed, tumeshaua au tumeua. Kwa hivyo verb nyingi ambazo zinaingia ed, tofauti yake inapatikana katika kuongeza have. Tofauti ya tense hii na hii inapatikana katika kuongeza have. Lakini ukisema kwa she, unasema she has killed. She has killed a snake just now. Ameshamuua nyoka hivi punde tu.
Ukija katika tense yetu ya mwisho, simple future tense, utatumia sheria za kuongeza shall au will. Kwa hivyo we inakubali kwa shall, lakini kwa will pia inakubali. We shall kill a snake tomorrow. Sisi tutaua nyoka kesho. Lakini ukitumia kwa she, she haikubali kutumiwa na shall. Hatusemi she shall. Na kukumbusha kwamba ukisema she shall inakubalika, lakini maana hubadilika, inakuwa sio tena future, inakuwa unamaanisha kitu chengine. Kwa hivyo usipendelee kutumia shall isipokuwa kwa I na we. Kwa hivyo tense yetu ya mwisho ambayo ni future tense, tutatumia shall au will. Kwa we inakubali kutumia shall au will. Kwa hivyo tutasema we shall kill a snake tomorrow, sisi tutaua nyoka kesho. Lakini kwa she, she haikubali kutumia shall. Ukitumia shall katika we, maana katika she na viwakilishi visivyokuwa I na we, maana hubadilika, inakuwa maana nyingine kabisa. Ukitaka kujua maana hiyo, basi fuatilia matumizi ya auxiliary. Lakini hapa kwa ujumla tunasema she atatumia will kill a snake tomorrow. She will kill a snake tomorrow. Haya, tuendelee na kitenzi chetu chengine. Kitenzi chetu chengine ni cook. Cook tuitungie kwa you. Mtenda wetu ni you, kwa hivyo tunasema you cook rice every day. Wewe hupika wali kila siku. Wewe hupika wali kila siku. Lakini unapotumia kwa he or she tunasema cooks. He cooks. Ukija katika present continuous, hapa itakuwa you are cooking. You are cooking rice now. Wewe unapika wali sasa hivi. Kumbuka ukitumia kwa he au she itabidi iwe is cooking, na ukitumia kwa we, kwa I itakuwa I am cooking rice now. Tukija katika simple past, kwanza unatakiwa ujiulize neno cook ni regular, yani linaingia ed, au irregular, au linabadilika katika mtindo wake. Neno cook ni regular, halihitaji kuumiza kichwa, ni kuongeza ed. Kwa hivyo tunasema you cooked. You cooked rice yesterday. Wewe ulipika wali jana. Hata ukitumia kwa he, she, I, zote zinakuwa cooked, ndio ile ile, haina tatizo. Kwa hivyo hapa sheria yetu, kama verb haijaingia ed, basi itabadilika kwa mtindo wake. Lakini ukija hapa, kama kawaida yetu, kumbuka sheria tunatofautisha baina ya hapa na hapa kwa zile verb ambazo ni regular. Badala ya kusema you cooked, tunaongeza have, tunasema you have cooked. You have cooked. You have cooked rice just now. Wewe umeshapika Wali hivi punde, hivi sasa. Lakini ukitumia kwa she au he itabidi iwe has cooked, yeye ameshapika rice just now. Haya, tukimaliza tense yetu ya mwisho, kumbuka sheria ya future, tunaongeza shall au will. Tumesema kwa I na we ndo unatumia shall. Kwa hivyo kwa vile hii ni you, tutatumia will. So you will cook rice tomorrow. Wewe utapika wali kesho. Lakini tungesema I, tungeweza kutumia I shall or I will, zote ingekubali. I shall cook or I will cook. Mpaka hapa, mpenzi mfuatiliaji wa Almalik Program, ndio mwisho wa lesani yetu ya leo kuhusu summary ya English tenses ambazo ni za msingi kabisa, unatakiwa uzijue mwanzo. Ukitaka maelezo zaidi kuhusu tensi moja moja ikichambuliwa kwa mtindo wake, basi nakusihi ufuatilie katika vipindi vyetu vinavyokuja, utapata kiundani kabisa. Na ukigundua programu hii, nakusihi pia umjulishe na mwenzako fursa hii ya kusoma lugha ya Kiingereza kwa kutumia lugha yako unayoelewa ya Kiswahili ili mnufaike nyote. Mpaka hapa nakusihi tuonane tena katika vipindi vingine. Bye.